Sasa dunia imeshuhudia adhabu mbalimbali zilizowahi kutekelezwa katika tawala mbalimbali zilizowahi kutawala enzi za zamani. Adhabu hizo kama kusulubishwa, kunyongwa, kukatwa kichwa pamoja na adhabu ya kupigwa mawe mpaka kufa ni adhabu za kutisha na kuogopesha ambazo watu wengi wanastaajabu hasa katika nyakati za leo, kwani ni adhabu zilizokuwa zinautoa utu wa binadamu licha ya kwamba walifanya makosa lakini hawakustahili adhabu za kikatili kiasi hicho. Moja ya adhabu ambayo imekuwa maarufu na inakumbukwa mpaka kwa kizazi hichi ni adhabu ya kusulubishwa. Na leo hii Katoliki Moshi Online TV tunakuletea historia ya adhabu ya kusulubishwa. Ilianza kutumika na kina nani? Ni karne ipi adhabu hii ilitumika? Kwani maelezo yanasema adhabu ya kusulubishwa ilianza kabla ya Kristo, licha ya kupata umaarufu mkubwa baada ya kusulubiwa kwa Kristo. Msimuliaji wako ni mimi Petro wa Samson. Karibu. Historia ya adhabu ya kusulubishwa ni ndefu na yenye mizizi katika tamaduni mbalimbali za kale. Ingawa ni vigumu kusema kwa usahihi mwaka au karne ambayo adhabu hii ilianza, kuna ushahidi unaonyesha kwamba ilikuwa imeenea katika maeneo mengi ya Mashariki ya Kati na Ulaya muda mrefu kabla ya enzi ya Kristo. Yesu Kristo alikuwa mtu mashuhuri zaidi aliyekufa msalabani, lakini adhabu hii ya kutisha ilikuwa tayari imetolewa karne nyingi kabla hata Yesu Kristo hajazaliwa. Kati ya njia tatu za kikatili zaidi za kuua mtu zamani, kusulubiwa kulizingatiwa kuwa kubaya zaidi, huku adhabu nyingine kama kuchomwa na kukatwa kichwa kulifuata. Ilikuwa mchanganyiko wa ukatili na kutia hofu nyingi iwezekanavyo miongoni mwa watu walioshuhudia adhabu hizi zikitekelezwa. Mara nyingi kifo cha mwathiriwa kilitokea siku chache tu baada ya kusulubiwa, mbele ya macho kushangaza ya wapita njia waliopita eneo hilo. Mwili ulipata mchanganyiko wa kukosa hewa, kupoteza damu, upungufu wa maji mwilini na kushindwa kufanya kazi kwa viungo tofauti, kati ya matatizo mengi. Kwa nini kusulubishwa kulichaguliwa kuwa adhabu? Hili ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza vichwani mwao, na jibu lake ni kwamba walichagua kusulubisha kwa sababu kusulubishwa kulikuwa na uchungu mkubwa. Lilikuwa mojawapo ya adhabu chungu zaidi kwa mwathiriwa. Alipachikwa msalabani na kufa polepole kwa kukosa hewa na kutokwa na damu nyingi. Moja ya sababu nyingine ilikuwa ni onyo kwa wengine. Ili kuonyesha mwathiriwa akiteseka hadharani, kulikuwa na lengo la kuwatisha watu wengine wasifanye makosa sawa na aliyofanya mtuhumiwa. Adhabu ya watumwa na wahalifu wa kawaida. Mara nyingi watumwa na wahalifu wa kawaida ndio waliohukumiwa adhabu hii. Wapersia walikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kutumia adhabu ya kusulubishwa. Warumi walichukua adhabu hii kutoka kwa Wapersia na kuitumia sana katika maeneo waliyotawala ikiwemo Palestina. Tamaduni nyingine pia zilitumia adhabu hii. Pia ilipatikana katika tamaduni za Wagiriki, Katageti na baadhi ya makabila ya Kiafrika. Tafiti mbalimbali zilizofanyika pamoja na vitabu vilivyoandikwa vya kale vimethibitisha kwamba adhabu ya kusulubishwa ilianza zaidi ya miaka 500 kabla ya Kristo. Dr. Silas anaamini kwamba kusulubiwa pengine kulianza na asili ya Washuru na Babiloni. Pia anaamini kwamba njia ya kunyongwa ilikuwa ikitumiwa na utaratibu wa Wajemi katika karne ya 6 kabla ya Kristo. Anadokeza kwamba habari za zamani zaidi zinazopatikana zinatoka kwa mapambo mbalimbali ya jumba la Ashuru. Anasema kwenye kuta kulikuwa na michoro iliyowakilisha vita na ushindi na jinsi wafungwa walivyonyongwa. Mbinu ya kutundikwa inaonekana kitu sawa na jinsi kusulubiwa kulivyokuwa. Mnamo mwaka wa 2003, Dr. Silas aliandika pamoja makala kuhusu historia na sayansi ya kusulubiwa iliyochapishwa katika daraja la kitabibu la Afrika Kusini. Alieleza kwamba Wajemi walisulubishwa kwenye miti badala ya msalaba rasmi unaojulikana kwa hivi sasa. Adhabu hii ilisambaa katika karne ya 4 kabla ya Kristo. Alexander the Great alileta adhabu kwa nchi za mashariki mwa Mediterania. Alexander na askari wake walizingira jiji la Tiro ambalo linafahamika kama Lebanon kwa sasa. Hatimaye walipoingia, waliosulubisha takribani wenyeji 2000. Waliomrithi Alexander the Great walianzisha adhabu hiyo kwa Misri na Syria. Wakati wa vita ya Punic mnamo mwaka 264 mpaka mwaka 146 kabla ya Kristo, Warumi walijifunza mbinu hiyo na kuikamilisha kwa miaka 500 kwa mujibu wa mtafiti. Majeshi ya Kirumi yalifanya mazoezi ya kusulubiwa popote walipokwenda, na katika baadhi ya maeneo ambako walitekeleza aina hii ya adhabu ya kifo, wenyeji waliikubali. Jenerali wa Ujerumani Arminius aliamuru kusulubiwa kwa askari wa Kirumi kufuatia ushindi wake katika vita vya msitu wa Teutoburg, ambayo aliwakilisha kushindwa kwa kufedheheshwa kwa Warumi mikononi mwa makabila ya Wajerumani. Vile vile, malkia wa kabila la kale la Waingereza lilojulikana kama Isen aliongoza uasi mkubwa dhidi ya Warumi wavamizi na kuwasulubisha wanajeshi wao.
Kuna vyanzo mbalimbali vinavyozungumzia kusulubiwa kabla ya Warumi kuteka nchi takatifu. Mmoja wao ni mwanahistoria Mroma, Myahudi, mwanasiasa na mwanajeshi anayefahamika kwa jina la Flavius Josephus. Katika masimulizi yake ya utawala wa Alexander, alipokuwa akisherehekea pamoja na masuria wake mahali palipojulikana sana, aliamuru Wayahudi wapatao 800 wasulubishwe na pia watoto na wake zao wauawe mbele ya macho ya watu wenye bahati mbaya waliokuwa bado hai. Warumi ndio waliojumuisha aina mbalimbali za misalaba kwa aina hiyo ya adhabu, ikiwa ni pamoja na msalaba wenye umbo la X, ambapo waliopata adhabu hii wengi wao walisulubishwa kichwa chini, miguu juu. Mara nyingi walitumia msalaba wa Kilatini unaojulikana sana kama tau, msalaba wenye umbo la T. Misalaba hii inaweza kuwa ya juu, lakini ya chini ikiwa ya kawaida sana. Ilijumuisha nguzo iliyo wima inayojulikana kama stepa kwa Kilatini na crossbar ama patibulum. Ikiwa mtu huyo hakuwa na mavazi, mavazi yake yalitolewa na kulazwa chali na mikono yao imenyooshwa kando ya patibulum. Kisha mikono yao ilifungwa kwenye boriti au kupachikwa mahali pake kwa misumari iliyopigiliwa kwenye vifundo vyao. Kwa kawaida misumari haikuwekwa kwenye viganja vya mikono vya mwasiriwa, kwa vile misumari iliweza kung'oa nyama kwa sababu ya uzito wa miili, ili hali mifupa ya kifundo cha mkono na ya mbele ingeshikilia misumari mahali pake. Misumari hiyo inaweza kufikia urefu wa sentimita 18 na unene wa senti 1. Wakati mtu alihukumiwa aliunganishwa kwenye boriti ya mlalo, aliinuliwa na kuwekwa kwenye nguzo ya wima ambapo ilikuwa tayari imesimikwa kwenye ardhi. Miguu inaweza kufungwa au kupigiliwa misumari kwenye nguzo ya wima, moja kwa kila upande au zote mbili kwa wakati mmoja, moja juu ya nyingine. Katika kesi hiyo, waandishi wanaeleza msumari mmoja ulipigwa kupitia mifupa ya metatarsal ya miguu miwili wakati magoti yalipigwa. Maumivu haya hayakufikirika. Ulilazimika kulazimisha miguu yako kukaa na kupumua. Kwa kufanya hivyo, damu nyingi zilipotea na kulikuwa na maumivu makubwa, lakini ikiwa haukufanya hivyo, ulikufa kwa kukosa hewa. Mara nyingi ilikuwa kifo cha polepole ambacho kilifanyika kufuatia kushindwa kwa viungo vingi kufanya kazi. Dr. Silas anaeleza kwamba ilisababishwa na kuporomoka mzunguko wa damu kwa sababu ya mshtuko. Wasiriwa walipata kupungua kwa ujazo wa damu kutokana na upotezaji wa damu na upungufu wa maji mwilini, lakini labda hasa kutokana na kushindwa kupumua. Wengi walikufa kutokana na kukosa hewa. Wengi waliosulubishwa walichukua siku kadhaa kufa, ingawa wanaweza pia kuangamia kwa saa chache. Katika maandiko matakatifu ya Biblia imeelezwa kuwa Yesu alichukua masaa 6 hadi kufa. Wakati mwingine askari walichokifanya kuharakisha kifo ni kuwapiga watu magoti na kuwavunja miguu. Kwa namna hii waliohukumiwa hawakuweza kupumua kwa kutumia misuli ya miguu iliyowafanya kufa kwa haraka. Dola pamoja na tawala za wakati huo zilitumia adhabu kusulubisha ili kuwafichua na kuwafedhehesha waliohukumiwa. Ilikuwa ni kifo kilichotengwa kwa ajili ya maadui wabaya zaidi, kuweka wazi kwa Warumi. Hawakutaka kuona mtu yeyote akitenda uhalifu kama huo. Ilitumika zaidi kwa watumwa na wageni, lakini mara chache sana kwa raia wa Kirumi. Kusulubiwa katika visa mbalimbali kulihusishwa na uhaini, uasi wa kijeshi, ugaidi na uhalifu ambao ungesababisha umwagaji wa damu. Adhabu hii ilikuja kukomeshwa na mtawala wa Kirumi aliyefahamika kama Konstantino wa kwanza. Alikomesha kusulubishwa katika karne ya 4 baada ya Kristo na akawa mfalme wa kwanza wa Kirumi kubadili dini na kuwa Mkristo. Alihalalisha dini hiyo na wafuasi wake wakapata mapendeleo ambayo dini za kitamaduni zilipoteza, na hivyo kusababisha Ukristo wa milki ya Roma. Hata hivyo, adhabu bado ilipelekwa kwingine. Mnamo mwaka wa 1597 huko Japani, wamishonari 26 walisulubishwa na kuanza kipindi kirefu cha mateso dhidi ya Wakristo katika nchi hiyo. Hata hivyo, licha wakati wake wa ukatili, msalaba unawakilisha na una maana kubwa kwa Wakristo, ishara ya dhabihu kwa sababu ya upendo. Hii ni Katoliki Moshi Online TV. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Kama bado hujajiunga nasi, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Katoliki Moshi Online TV. Asante.